Jenga.
Leo.
Siku mbili hizi sikuoni kabisa. Na maana kila nikikutafuta kile sikuoni. Na nasikia sasa hivi unafanya biashara ya machikichi. Hebu na mimi nielekeze kwanza ili niweze kufanya biashara hiyo ya machikichi, kwa sababu hali sasa hivi ngumu. Kila mtu nikijitahidi kuhangaika huku na huku, lakini pesa hazipatikani. Hebu niambie kwanza, hiyo biashara ya machikichi inalipa kweli? Eh?
NDEMBO, machikichi bwana ana faida tena kubwa tu, ila adhabu yake kitu kimoja, kuhangaika kutwa mzima mpaka unakuja kupata shughuli yake penzi. Mtu kama wewe utaweza?
Ah, Jenga, huko sio kuhangaika, sio kutafuta kwenye biashara. Ina maana kutafuta biashara sio kuhangaika. Ndio nitakuwa natafuta biashara ili nipate yale machikichi nije kutengeneza na mimi nikauze. Sasa hiyo itakuwa inaonekana kuna tatizo tena.
NDEMBO, huwezi.
Aha.
Vipi?
Halo dada. Nimemkuta shemeji hapa. Nimemkuta shemeji nimemkuta hapa. Huku kwenye hii barabara. Nimemkuta yuko na dada. Ndio nimemkuta kabeba mwarobaini nikaushika mkononi, sijui wa dawa. Ah, ngoja dada akupigia.
Hivi wewe aina gani wewe? Eh? Wewe mtoto wa kike wa kiume? Yaani watu wanakutegemea wewe kwa mtoto wa kiume na tabia za kiume, lakini bado kabisa una mambo ya ajabu kabisa. Eh? Ina maana wewe hujaacha tu umbea umbea wako. Eh? Nakuuliza wewe hujaacha tu umbea umbea wako?
Shikamoo shemeji.
Shikamoo mimi nisaidia nini? Eh, mbona hujaacha tu tabia yako umbea umbea?
Ah, hamna.
Alafu wewe mtoto wa kiume sasa. Kuna siku watu watakuvisha shanga. Eh? Uvisha shanga, si ndio?
Hamna shemeji. Baadaye.
Yaani angalia hivi, mtoto wa kiume linakuwa kama mtoto wa kike. Eh? Ah, wewe ndo ngapi? Namba ngapi? 40 ngapi sijui? 40 ngapi? Puzi kabisa huyu.
Vipi kwani?
Twende bwana.
Sijapenda.